Audio Jungle. Audio Jungle.
Hapo ndo ujue kwamba sasa hivi hali ni ngumu.
Nimekwambia Msoma hakuna mvivu.
Unanikwida mimi? Mimi nawika afu nadonoa.
Leo sipiki humu ndani. Naenda kunywa chai. Inayobaki naenda kusuka mabutu.
Haki zetu,
We mzee wewe. Hii hela gani ulioniachia?
Sasa hiyo ni adabu gani? Yani unaniita mimi mzee? Kwa hiyo wewe mwanamke sasa hivi umekosa stara
Habari yako? Yaani mimi nakusalimia unanifyonza. Sawa. Alafu nikuulize, jana unanifungia mlango, mwanaume kama mimi nalala nje kwa sababu ipi? Wewe ni nani?
mpaka unaniita mimi mzee kweli eh? Ndivyo ulivyofundishwa?
Nimeuliza hii hela gani ulioniachia? Hii hela hainitoshi kwa matumizi yangu, haitoshi.
Wewe wakiitwa wanaume na wewe utoke. Mimi nikae na kusubiri mpaka saa 5 za usiku, nimetega masikio na kusubiri. Mimi nimekuwa mlinzi
Sasa hata kama haitoshi, jibane basi eh? Unajua kuna wanawake wengine hawajajiwa hata shilingi 100. Hapo ndo ujue kwamba sasa hivi hali ni ngumu.
Si bora nisiachiwe nikijua sina mume siachiwi, kuliko kuniachia shilingi 3000. Mimi shilingi 3000 inanisaidia nini?
Mke wangu,
Sikia nikwambie, leo sipiki humu ndani.
humu ndani, mimi mlinzi wa kukulinda na kusubiri mpaka muda utakao kuja. Wewe walini?
Kwa hiyo mimi ni saa 5 ni usiku wa kusema unamfungia mwanaume mlango. Niache kunywa kahawa, eh? Niache kuangalia mpira, eti nawahi nyumbani kwa sababu ipi? Alafu kwanza unajua unakosea mno mwanamke. Dharau zako za ukuliani huko naomba uzirudishe zilipotoka.
Kumbe ulikuwa hujui. Msoma hakuna mvivu mdomoni. Yaani iwe vyovyote vile tunaenda kwa mizinga na bunduki tunaenda. Wewe kuku wa kuchorwa tu, huwiki wala hudonoi.
haki zetu.
Naenda kunywa chai, inayobaki naenda kusuka mabutu. Au nikupe hii hela uende ukaemee kila kinachohitajika humu ndani uniletee.
mbona hivyo eh?
Nimeshasema hivi, ninahitaji hela ya matumizi.
Lakini mke wangu, mbona nikiwa na hela huwa nakupa? Leo ndo nilionayo eh? Umekuwaje? Jibane basi.
Sina la ziada na sitaki maneno mengine yoyote. Nimemaliza.
Siwezi nikakaa mlangoni masaa yote nimetega masikio na kusubiri nikufungulie mlango.
Acha dharau. Mimi nawika afu nadonoa. Alafu dharau zako.
Bwana mimi. Sitaki bwana. Kwani nini?
Unanikwida mimi?
Nimekwambia Msoma hakuna mvivu, Msoma hakuna mvivu.
Unanikwida mimi? Ah, kwa hiyo unataka kupambana.
Simeshasema kuna Wakurya.
Unataka kupambana.
Sitaki.
Unataka kupambana.
Jamani majirani.
Nimekwambia tachoma kichwa chako nikiweke pembeni.
Huwezi, huwezi.
Nikichoma nitakuja nikuue wewe.
Nilikwambia Msoma hakuna mvivu mdomoni wala popote.
Ah. Chomoa kichwa chako.
Hebu unachomoa, una uwezo.
Hebu nitakuja nikuue wewe.
Niache huko.
Nitakuja nikupige wewe.
Niachie mimi.
Nikuache wakati umeshaacha dharau hapo.
Nitole hapo. Mimi nishakwambia Msoma hamna mvivu.
Ah, sasa sikia.
Tumeniambia mimi ni niachie.
Takuwa. Hebu niache huko. Toka. Pisha hapa.
Hatuna amani nyumbani na kazini, ugomvi mitaani, kama tuko vitani, ndoa zetu majumbani zishakuwa matatani, ugomvi majumbani, hakuna amani. Haki wapi haki? Haki wapi haki? Haki wapi haki? Yeah. Haki wapi haki? Haki wapi Haki, haki.
Yaani wewe unafikiri mimi naleta mambo ya masiara hapa? Hapo sikia, nimekwambia hivi. Ukirudia tena kuona unanifungia mlango hapa, takuchoboa kichwa nikitupe kule ni uje urudie tena. Shenzi kabisa wewe.
Yeah. Hatuna amani nyumbani na kazini, ugomvi mitaani, kama tuko vitani, ndoa zetu majumbani zishakuwa matatani, ugomvi majumbani, hakuna amani. Haki wapi haki? Haki wapi haki? Haki wapi haki? Yeah. Haki wapi haki? Haki wapi haki? Haki wapi haki? Yeah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Kwema.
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 Mbona asubuhi asubuhi umependeza? Shida nini? Eh?
Bwana
Wakati sheria ya nchi hairuhusu kulewa asubuhi. Wewe kwa nini unalewa asubuhi jamani? Tumesoma wote madrasa. Eh? Mwenyezi Mungu anakataza pombe. Kwa nini unalewa?
Bora mwenyekiti, nimekuona. Mwenyekiti, nina shida ila samahani za asubuhi.
Salama za kwako?
Nzuri. Mwenyekiti, nilikuwa nakuja ofisini kwako. Naomba tu turudi ukanipe barua. Mimi niende polisi. Nimechoka.
Barua ya nini?
Twende tu nitakueleza huko huko, ukaniandikie barua niende polisi. Ona nilivyopigwa hivi kabisa. Mwenyekiti, nakuomba.
Umepigwa nani?
Eh?
Bwana. Sio kila aliyopendeza aliolewa kapenda. Na ingine ni kusababishiwa. Mimi na matatizo.
Niambie matatizo yapi hayo?
Hapo huwezi kuamini. Nimetoka nyumbani lakini sijalala nyumbani.
Hmm?
Yaani
Sasa umelala wapi?
jana nimetoka kazini narudi saa 3. Naona? Nafika nyumbani kanifungia mlango kuanzia saa 3 nimegonga mpaka saa 5. Ananiambia nikalale nilipokuwa.
Na huyo mwanaume
Okay, hiyo kesi bado naiweza, ndio kesi zetu hizo. Kwa hiyo kesho nitaishughulikia.
ungeniandikia tu barua mwenyekiti.
Sasa mlichagua kazi gani? Ndio kesi zetu hizo.
Na mimi nilikuwa na 7,000 mfukoni, kaona nikalale huko. Sasa hivi natoka nyumbani, nimemtoka kumzingua, nimempa nikampa nikampa.
Mimi nilijua tu. Yaani unaenda tena kulala ba. Kweli? Wewe una tatizo, mwanamke huwa apigwi.
Yaani mimi na tatizo.
Wewe unapigaje mwanamke?
Mimi na tatizo kumbe.
Wewe una tatizo ndio. Hakuna kitu kibaya kama kupiga mwanamke.
Ukichukua unapita hivi mwanangu. Poa poa. Ausha basi, au nataka kesho usipate kazi. Pita hivi baba.
Oya, mbona 3000?
Kwani mgobe gani?
Si 5,000 5?
Zuia hiyo. Tatizo wewe unambwela sana.
Sio na mbwera sana, ni gei babu hela, unanipaje 3000 sasa?
Wewe wengine wamechukua hela wamekausha.
Sasa ni wao wao babu, wewe ni gei hela niongezee 2000 hapo. Nipe hela mwanangu.
Mimi siongezi hela, sikia. Au kama kitu nataka niichukue na hiyo nini?
Wewe mbona eti nyampara mwanangu, wewe nipe hela nipite hivi. Tumepiga kazi wote. Shida nini babu? Nipe hela mwanangu.
Oa stoi hela babu.
Oa nigee hela mchizi wangu.
Oa niache basi stoi hela.
Nipe hela. Oa anko yue. Oa nigee hela mwanangu.
Oa stoi hela basi babu.
Oa mimi sio mmeo nikufanyie kazi ule jamaa.
Unasemaje tano?
Umuite na yeye sasa.
Nitatuma wajumbe watampitia.
Haya, sawa.
Yeah.
Sasa wewe unapigaje mwanamke? Yaani wewe una makosa. Yaani hayo makosa ya kwanza hayo. Kwanza siku zote pombe haiwezi kakushauri vitu vizuri.
Yule mwanamke ni mjinga, hata nikikukabidhi wewe mwezi mmoja unamuua. Shukuru Mungu na mke mwema. Tena uzidi kusali, uongeze na rakaa moja. Si huwa ni tano? Ongeza moja umshukuru Mungu. Mimi nijua unanitetea kumbe una wewe kaa hivyo hivyo.
Wewe ndo una shida. Yaani wewe una shida kabisa. Wewe una shida. Mimi nakwambia kwa sababu mwanamke hapigwi.
Mbona hivyo babu?
Unaweza?
Unaweza.
Wewe unakaa kupigaje mwanamke? Unaona? Wewe muda huu mtu kalewa. Tunalewa kwa sababu gani? Sasa ya wanawake hao.
Hivi ulishakuwa na mke tofauti na mademu ambaye nakuona nao mtaani?
Ukipenda kaoge, usipopenda acha.
Sicho kilichonileta hapa.
Haya, wewe majukumu yako ni yapi hapa ndani? Kama hata kunipelekea maji bafuni unashinda.
Yule sio ngoma na sio bendi ya shule.
Yeah. Yeah. Hatuna amani nyumbani na kazini, ugomvi mitaani, kama tuko vitani, ndoa zetu majumbani zishakuwa matatani, ugomvi majumbani, hakuna amani. Haki wapi haki? Haki wapi haki? Haki wapi haki? Yeah. Haki wapi haki? Haki wapi haki? Haki wapi haki? Yeah.